Tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Nisikilize vizuri.
Brother.
Wakati umenipigia simu kwamba Simba amepotea, kuna kitu nilikwambia na ukasema utafanya kama tulivyokubaliana. Sisi ukoo wetu huwa hauchezewi. Jamani, aliyemloga Simba hapa kama yuko hapa na amekaa hapa, ninaomba ajiandae. Nimetoka mjini. Sawa sawa. Simba mimi namjua.
Sisi tumealikwa tu.
Tumealikwa tu sisi wala tuhusiki.
Mmealikwa kuna nini? Mmealikwa ni nini?
Yaani baba, waloge wahusika.
Jamani, Jamani.
Waloge wahusika.
Na ndugu zangu mimi ni
hapa tuko sehemu salama, ni kwenye uongozi. Na hapa baba wako chini ya sheria yetu. Ila baba moyo umeruka pa ukapita kingi. Niliposikia Simba amefariki baba, ametokea saa ngapi na lini? Hebu baba niambie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sisi ni mashehe, tumekuja kwa ajili ya swala la ndoa, kuja kufungisha ndoa baina ya muolewaji na muoaji. Kwa hivyo ni wajibu na ni lazima kuja kwa bibi harusi muolewaji, kuja kupata kauli yake, kuja kumuuliza, tupata kauli yake, yuko tayari basi tuweze kujaza, alafu twende na kwa mwanaume. Tuanze na bibi harusi. Jina lako?
Naitwa Shida Rashid.
Shida Rashid. Ndio. Na nitakuuliza.
Hamna shida.
Bi Shida Rashid.
Ambe mwanetu.
Umekubali kuolewa na Bwana Rashid Abdallah?
Siwezi kukataa mwanetu. Huyo ni wangu.
Sawa, kwa mahali mliokubaliana na kwa idhini ya walii wake. Je, umekubali?
Yaani kivyovyote niko tayari.
Bi Shida Rashid.
Ambe mwanetu.
Kwa idhini ya walii wako na kwa idhini ya mashahidi wako na kwa mahali mliokubaliana, umekubali kuolewa na Bwana Rashid Abdallah?
Yaani mimi kivyovyote ni wa kwangu, nimekubali. Yaani hata iwe kwa shahidi nani nani, twende kazi.
Bi Shida Rashid.
Ambe mwanetu, shekhe.
Umekubali kwa ridhaa yako bila kulazimishwa na kwa idhini ya walii wako na kwa mahali mliokubaliana kuolewa na Bwana Rashid Abdallah.
Yaani naona Shekhe unahangaika sana kuuliza mara nyingi.
umekubali?
Mimi huyo nimeisha kubali. Usitape tape. Yaani ni msere. Nampenda sana.
Je, umekubali? Sema ndio nimekubali.
Yaani ndio nimekubali, mikono yote miguu yote naingia mzima mzima mtoto wetu.
Je, umekubali?
Nimekubali.
Sawa.
Hujamwambia?
Yaani She, huyu hana shida kabisa.
brother.
Yaani swala la kukubali sijui yani.
Haya, asante.
Hapo ndio imepita. Taratibu zinazofuata tunaenda kwenda nje kwa ajili ya kukamilisha ndoa. Kwa hiyo huku ndani tumemaliza.
Hongera biharusi.
Mimi nawategemea sana kwa kweli.
Jamani, naomba kuuliza. Mimi sielewi, naona mapicha picha tu hapa. Hapa kuna kitu gani kinachoendelea?
Hapa kuna harusi. Kuna harusi.
Sikilizeni vizuri. Kuna harusi sawa. Nani anaolewa?
Ndio nilikuwa nataka kufahamu tu hicho.
Jamani, naomba kuuliza. Mimi sielewi, naona mapicha picha tu hapa. Hapa kuna kitu gani kinachoendelea?
Hapa kuna harusi. Kuna harusi.
Sikilizeni vizuri. Kuna harusi sawa. Nani anaolewa?
Zima mziki huo.
Umekuja kufuata nini
hapo? Mnaletaje fujo vijana wali?
Umekuja kufuata nini hapa?
Oya, siongei na paka mmoja hivi, sio? Sio.
Huyu sio komando kipenzi huyu.
Najua habari yote inaendelea hapa au vipi? Ndio. Ndoa inafungishwa na huyu mwana mama na huyu hapa jamaa. Ndio. Inafungishwa na mtu yoyote.
Mbona tuwaelewi?
Ona vikitu wewe mtoto wewe mchumba mmoja hivi.
Tulia, tulia basi.
Mbona sielewi mimi? Hivi. Sita sita nane
Wewe sogea sehemu.
Sioni mwanangu, naona kama picha hivi.
Anaolewa shida sio Mariamu. Shida sio Mariamu. Kwani wewe tumekuangalia muda mrefu sana.
Sikilizeni vizuri. Jamani, naomba tusikilizane, sawa? Nanijua vizuri. Naomba tusikilizane basi. Wewe lasta.
Mbona mnatuchanganya?
Jamani, sikilizeni. Sina habari. Sina maelezo ya kuhusu ndoa ya Shida. Mimi hapa kijijini nilikuwa nikianza kufanya vurugu nafunga mtaa. Nikianzisha piga mtu napiga na mzika na muinua na mzika. Msinichague tafadhali.
Hiyo ni zamani.
Baba harusi nani?
Mimi sio mimi. Mimi nimetekwa.
Umetekwa na nani wewe?
Huyu kaniteka. Mimi siko tayari kuoa.
Masele. Sikilizeni mwanangu. Hivi mtu anyanyasiki hapa, mimi nipo. Hivyo wewe shemeji ya kweli. Shemeji lake mkubwa. Zama chini hapo.
Oya kaa oe mwanangu. Alafu kitu kingine, kitu kingine. Huyu mwanamke tayari mjamzito.
Ana ujauzito huyu bwana. Mmempa nyie. Hiyo mimba mmempa nyie.
Jamani, hapa ni nyumbani kwangu, sawa? Hakuna ndoa, ondokeni, sawa?
Hapa ndoa haifungishwe na nani wala nani, ndoa itafungishwa na Mateso na Mariamu.
Wewe. Wewe. Nimepita kuanzia polisi, kituo cha polisi, jeshini, sijui fijifosi, nimeshachukua barua zote kwa ajili ya kumdhamini mtoto wa kaka yangu. Lakini nimepita kwa nimekuta mmemkamata, nimeambiwa mmemkamata kamata, mmemkamata kamata. Shida nini?
Nimetekwa, sio kukamatwa,
Umetekwa na nani wewe? Umetekwa na nani?
Umekuja bila sare za jeshi.
Aha, sare za jeshi nimeacha kambini, lakini nimepita kwenye shughuli zangu kwa ajili ya kuchuna tembo na kuchuna mamba, nikaambiwa umeletwa huku. Nani alikuwa amekuteka?
Uliza kila kitu kichwa.
Subiri wewe, alikuwa amemteka, alikuwa amemteka
Taratibu za
Niko hapa, hebu subiri. Niko hapa ndio mteka. Unasema niko hapa.
Wewe ndio ulikuwa umemteka.
Hapa niko hapa. Niko mteka.
Naweka laki, nani anaweza challenge hapa? Naweka laki.
Laki. Sawa, nisikilize sasa.
Challenge
Nisikilizeni vizuri. Jamani,
Siku nyingi sijaua, mbona uniambii kama kuna watu wa kuua huku?
Mbona mimi sielewi?
Kaka.
Jamani, salamu alaykum.
Jamani, naombeni nimepata dharura kidogo.
Tulia baba. Yaani huo babe wako sawa? Huo babe wako kafanyie huko. Hapa upo kwenye ngome yangu baba. Hapa upo kwenye ngome yangu. Hapa upo kwenye ngome yangu. Sijui unanielewa wewe.
Sikiliza wewe, sikiliza.
Sio kinyonge. Kaka niachie hata dakika mbili tu. Kaka niachie dakika mbili.
Nakujua vizuri ushawahi kuua, nisikilize basi.
Hawa wanatuchukuliaje hawa?
Uongozi wa serikali upo hapa. Na mimi ndio
Sikia, hapa hamna cha uongozi.
Hapa hakuna sheria. Jamani, naomba muondoke. Hakuna sheria.
Sasa tusikilizane kidogo samahani.
Ondokeni. Hakuna sheria.
Sio mnavyotuona.
Hapa mnacheza na mkono wa serikali, naomba kupita nionekane.
Wewe
Mnacheza na mkono wa sheria. Nikiwa kama mwenyekiti nilipata barua mnamo majira ya jana kwamba hapa kutakuwa na shughuli, na mimi hili tena sikuwa na, naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane kidogo. Na mimi hili tena sikuwa nalo na sikuwa na pesa, nikaenda kukopa nikasema tuwakilishe. Sasa furuku inatoka wapi? Umeshaona watu wameshikana.
Aliyosema ndoa ya Mkristo na
chakula cha baridi
Aliyoruhusu ndoa ya Mkristo na Muislamu.
Tutaendelea kukaa hapa mpaka muda gani?
Rasta Bob Marley. Unajua mimi nilipoenda mjini sikwenda kushangaa magorofa, lakini nimefeli kwa bahati mbaya, ndio maana nikaamua kurudi kijijini. Nimeshuka gari tu ninaanza kusikia habari zako kuanzia A mpaka Z. Sikuamini. Nimekuja hapa nyumbani kwa jambo moja, hasa ni kuhusiana na taarifa zote ambazo zinazomhusu Simba. Cha ajabu ninakuta umejaza watu. Watu wamejaa nyumbani. Eti nauliza, ninaambiwa kwamba wewe unafanya vitu ambavyo unakwenda kuchukua mwanamke, yani dada yangu, unaenda kutafuta mwanaume kwa nguvu, unamfunga kamba, umempiga, unamlazimisha amuoe mdogo wako. Rasta,
hicho kitu kwanza nimejifunza kwako yani. Yaani kuna muda yani ukitumia maneno mengi, ukitumia mnyoyo, mwisho wa siku unaanguka tu. Yaani hicho kitu cha ubabe, sijui kuwa mbabe, sijui kuwa hivi, nimejifunza kwako. Wewe niambie kama nakosea.
Uko sahihi. Lakini ubabe hauna maana. Ila pia ulichokifanya siku ya leo, umeenda nje ya taratibu na sheria za nchi hii. Huwezi kumlazimisha mtu kuoa. Alafu mimi Rasta, mimi najitambua, nina heshima zangu. Kama uhuni nimeufanya sana hapa kijijini, nimepigana mno. Nimefaidika kitu gani? Unanifedhesha mimi, si ndio? Tena mbele ya mwenyekiti na mtendaji, si ndio?
Hamna.
Mimi naomba nikwambie kitu kimoja Rasta. Kwa kitendo ulichokifanya leo, fedheha ulionipa siku ya leo, hatutakaa tukaelewana.
Sasa huko unapofika ni mbali brother. Yaani unapofika ni mbali kabisa. Kwa nini usinisikilize na mimi? Yaani kwa nini usinisikilize na mimi kuwa ni kitu gani ambacho kimenifanya nifanye hivyo? Yaani kwa nini usinisikilize?
Nikusikilize kitu gani?
Ndio unisikilize sasa.
Kwa hiyo nikusifie, si ndio?
Yaani umefika tu hapa, yaani umenipa maelezo mengi, historia nyingi, yaani hujaacha hata niongee mimi. Ndio umeongea, unanielekeza kama mdogo wako, sawa, nisikilize na mimi. Kama sipo sawa utaniambia.
Haya, zungumza.
Yaani nimefika hapa kijijini hivyo hivyo ulivyofika wewe. Siku ya kwanza tunafika, naambiwa mdogo wangu amepotea. Alafu sijui tatizo, sijui ni chanzo, sijui ni Big P huko. Nimeenda kwa watendaji, nimeenda kwa viongozi wote. Nikifika tu kumuulizia mdogo wangu, kila mtu kimya. Yaani wanalifanya kama hiyo kesi yani ni ya kawaida, ni hawajui. Na ambaye anajua huu ukweli, yaani ambaye atanifanya mimi nimpate mdogo wangu ni mdogo wetu sisi, Shida. Si unaelewa? Alafu Shida naye Yupo kwenye matatizo. Anampenda mtu, mtu anayempenda sijui ampendi. Kwa stress zinamfanya mimi nisimuingilie Shida, si unanielewa? Kila nikimuingilia anakuwa na mawazo, kila nikimfanyia kitu fulani anakuwa na anaendelea kuwa na mawazo. Nikagundua furaha yake ni mtu fulani. Si unanielewa brother? Nilipojua furaha yake ni mtu fulani, nikamwahidi mdogo wetu sisi kuwa ataolewa na Mateso. Umeona? Kwa hiyo mimi nilichokifanya hapa ni kumweka Shida awe na furaha ili mimi nimchunguze Shida, aniambie ukweli wa mdogo wetu yuko wapi. Sijui unanielewa brother? Na ndio maana nikafanya hivyo. Kwa niambie kama nakosea.
Rasta, hivi unaweza ukakaa kimya? Unaweza ukafunga bakuli lako usiongee chochote?
Kimya tena.
Nisikilize vizuri.
Yaani brother, mimi nikajua hata utanipiga mabega utaniambia ah, mdogo wangu umecheza, mdogo wangu umeweza. Unaendelea tena kupigia makelele.
Kwa ujinga uliofanya, si ndio?
Uje?
Yaani wewe unashindwa kukaa chini ukafikiria namna gani tunaweza tukatatua tatizo la Simba. Unakwenda kumsikiliza dada yako mshenzi. Ashajitambua mpuuzi kama wewe. Mnakusanya watu, mnaenda kumteka mtu, mnamlazimisha wewe. Kweli? Mimi msifia wewe. Nisikilize wewe. Nakwambia hivi. Rasta. Rasta. Mimi nimekushinda kila kitu. Usinifanye nikabadilika. Unanisikia? Usije ukanichokola chokola sema sitaki kuchokolewa. Tutakosana sasa hivi.
Sasa brother,
Toka bwana, toka bwana.
lakini brother, mimi sijafanya hao kwa mabaya, yani mimi nimefanya tu kwa ajili ya furaha ya mdogo wetu.
Asa nitakubutua. Nitakubamiza kwa kweli, nikwambia kweli yani. Nitakupiga, unanisikia? Unanikoza na hisia za mwanamke. Kwa dada yako angesema kwamba ajiuze ungemsikiliza. Dada yako angesema kwamba mwache mabwana unaona ungemsikiliza. Toka bwana, toka mbele yangu mbwa wewe. Wewe ni mshenzi wewe, hujielewi.
Mambo gani haya tuna?
Na nimerudi, kila kitu nasimamia mwenyewe mbwa wewe.
Haya.
Pumbavu mkubwa wewe.
Sawa.
Kala gabaho. Mtoto gani? Na wewe zimia uko huko ndani. Ukiamka unanikuta hapa mlangoni. Eti bibi harusi. Kwanza wanja wenyewe umekaa vibaya.
Sema kama kakao.
Hata ukimekapiwa ukai vizuri. Unaolewaje wewe?
Dada huyo.
Hey, kaka. Jamani.
Dadangu.
Jamani. Jamani. Umelinipa.
Na wapi wapi dada?
Unataka kunizidi na mimi.
Nafanya mazoezi hivi wewe unasema nimenenepa.
Jamani. Nimefurahi kakaangu, karibu.
Asante.
Za huko.
Nzuri dada. Za hapa.
Yani nzuri, hata simu hamna.
Hata wewe dada uko vibaya bwana. Hata wewe dadangu uko vizuri, uko vizuri.
Nilingane na wewe. Kuangalia huko mweusi lakini umependeza.
Kazi.
Kazi. Hata simu hamna.
Cha kwanza anko yuko wapi? Anko wangu, mwite anko wangu Masudi na mwa anko yuko wapi?
Yupo.
Kivuruge.
Ila Masudi ashakuwa.
Muda unapita lazima akue. Sasa yuko wapi?
Sio kukua wewe unavyojua kukua, Masudi kashakuwa, kashabadilika, yani niseme kashabadilika. Sio Masudi yule unayemjua wewe.
Masudi huyo. Huyo juzi juzi kiko hivi hapa amekuwa amebadilika.
Kaka, nakwambia Masudi kashakuwa, kashabadilika, sio kukua kimwili. Tabia. Masudi alishaungana na makundi mabaya. Masudi, sijui nisemeje unielewe kakaangu.
Yangu nasikia. Masudi huyu wa kwetu, Masudi mjomba wangu, Masudi niliyebeba beba nipeleka nunua nani konikoni.
Huyo huyo nayemsemea huyo huyo Masudi alishajiunga na makundi ya wavuta bangi. Makundi mabaya, yani makundi yanayojiwa machafu, machafu, yani anatakiwa hata kuigwa na jamii. Masudi ndio hivyo. Kazama kabobea. Kaka.
Sasa yuko wapi?
Yuko bondeni. Shakuwa bondeni cha asubuhi Masudi yeye. Siku zingine analala huko, siku zingine anarudishwa nyumbani, siku zingine akijisikia aje, sio Masudi uliokuja unamwazia mtoto wa dadako. Masudi sijui nisemeje unielewe. Kwanza mimi kaka najuta, kwanza najuta kuzaa.
Sikiza dada.
Sudi ana kiasi hicho mpaka amekushinda.
Alishashindikana, nilishamfunza, nilishashindwa, nikaamua kumwachia Mwenyezi Mungu na anayejua. Hivi sijui nimbebeje, sijui nisemeje kakaangu, nielewe.
Sasa yuko bonde gani?
Bondeni hapa ambayo kwa unacheza cheza na mpira na vijana wa pale kwa mzee sijui mzee nani pale chini chini pale
Bonde sawa sawa, nishaelewa kule kule kwenye miwa kule.
hapo hapo.
Wacha. Mimi najua nitashangaa. Mimi ni mtoto wetu. Wala huwezi kutushinda.
Kukiharibika ya furaha, binadamu wengi wana imani, wana roho za kishetani.
Sasa naomba upeleke mimi naenda nimuone live Masudi. Si yule yule.
Kaka si yule wakwenda kumwona kaka, kwani usimwache tu, mimi nizoee, yani nishazoea hii hali.
Hiyo ndio sitaki kusikia. Siwezi kumwacha. Huyu mtoto wa baba yangu ni damu yangu. Masudi lazima nimtafute na hata tushinda. Haitatokea akatushinda. Mimi naomba niende nimuone kwanza. Siingii ndani. Kwanza nionane na mtoto.
Si sawa, lakini kwanza nilivyokuona nikawa na faraja hivi kakaangu.
Naomba uingie ndani. Ngoja nimfuate.
Aya kakaangu.
Kwani nashindwa nini? Nini ambacho kinanishinda? Nikienda nikaanza maisha mengine, nashindwa nini? Watu hawana hata msaada, wamekaa wananitazama tu, watu wakubwa. Ni bora niende, bora niende. Niangalie sura ya mtu mimi. Yaani tena huyu Mwita he.
Wewe unaenda wapi? Eh? Shida, unaenda wapi?
Yaani kaka, yaani bora hata mama na baba wangekuwepo, nyinyi hamna lolote bana. Hamnisaidii chochote. Mimi nakaa nahangaika tu, eti nina ndugu gani sasa mbe?
Shida. Hivi kwa umri ulionao na hekima na nidhamu ulionayo, yaani hapo unajiona kwamba nidhamu yako imeishia hapo, si ndio? Hivi unataka mimi ni support ujinga unaofanya?
Mimi sijasema hivyo
Eh? Alafu nisikilize ngoma kitu kimoja, unaelewa? Kama uliweza kumzoea Lasi ni Lasi tu, sio mimi. Mimi ni chuma cha mkoloni. Shida. Shida.
Mra wetu.
Nakuita mara tatu tatu nielewe. Sasa naomba kitu kimoja. Ninakupa onyo Shida. Kuanzia leo nikikuona umesimama na mwanaume yoyote, yaani mtu anayejiita ni mwanaume,
Hey, kanamra wetu mbe. Yaani mimi niache kusimama na nani? Utanioa wewe kaka
Shida,
Sika bana, sika.
nisikie vizuri sawa. Ninapokuonya nataka uonyeke. Umenisikia? Mimi sitaki mchezo, umenielewa? Kama ulimzoea Lasi, sio mimi, sawa? Nitafunga kwa ajili yako. Haya, shika.
Niue sasa, niue, niue.
Chukua. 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 Ndani. Ingia ndani kule, toka. Shika. Ingia ndani. Ndani.
Niue sasa. Niue kaka, niue.
Unanipiga mimi? Unanipiga na beki? Mungu wewe. Fungua. Shida. Shida. Ulimzoea Lasi huyo huyo. Sasa mwamba nimerudi aka chuma cha mkoloni. Pumbavu kala gabaho, miguu kama stiki za pool table. Fungua mlango nikuonyeshe mbwa wewe. Wewe shida wewe. Ah, wewe ni mjanja, endelea kufunga mlango hivyo hivyo mbwa wewe. Wewe unaona mwanamke unajua ni mrembo sana hapa mtaani. Miguu yenyewe kama stiki za pool table, shenzi wewe. Mzoe Lasi huyo huyo, kala gabaho wewe. Sasa nisikilize, najua unanisikia. Nimeanza na wewe ngulumbembe. Mwanamke usiyepaka shadow wanja ukakaa kwenye uso mbwa wewe. Eti unataka uolewe. Sasa naenda kwa mwenyekiti. Na begi lako ili hapa. Umefungua? Mbwa wewe. Nikuta umetoka. Yaani mimi hamwezi kumchezea kama mtoto. Mimi najielewa. Mzoeni Lasi. Na hili tangazo mimi najielewa. Nikuta umetoka mbwa wewe.
Nani yuko ndani?
Unataka kujua aliyoko nyumbani au shida yako iliyonitia hapa?
Kuna nani huko peke yako? Kuna nani? Mariamu yupo?
Mariamu? Naomba usinichanganye akili kabisa. Mariamu hayupo kwako?
Wewe ndio unatakiwa usinichanganye mimi akili. Sasa angekuwa kwangu mimi ningekuwa hapa. Hem, sikiliza, hii familia msinifanye mimi kama vile mtoto mdogo. Unasikia jamani, mimi nimeshavurugwa sana. Nasikia, alafu nina vitu vingi sana. Huko kwenye harusi mambo yamekuwa tofauti tofauti, mambo yameenda varangati, Mariamu kaondoka, sijui yuko wapi mpaka sasa hivi. Nakuja hapa naona niambia tena yuko kwangu. Sasa angekuwa kwangu ningekuwa hapa mimi hapa.
Eti nisikuvuruge akili? Sisi tunakuvuruga akili? Mariamu toka kwenye harusi haonekani. Na hata ninavyoongea na wewe hapa muda huu, Mariamu ndani hayupo. Unanielewa? Kama yupo kwako, niambie tu, twende mimi na wewe tuongozane tumfuate. Maana kisanga kilichopo nyumbani ni kikubwa sana zaidi ya hiki kilichopo hapa.
Kwa hiyo nyinyi mmekaa kama familia mkaona sasa mumtoroshe Mariamu, alafu mje mniambie kwamba yupo kwangu mimi, si ndio? Ili mniweke jela. Hivi unajua nikimzungumzia Mariamu nazungumzia watu wawili. Nazungumzia Mariamu na mzungumzia mtoto wangu ambaye yupo kwenye tumbo la Mariamu. Sio na vizuri.
Una mtoto hapa nyumbani wewe? Ungekuwa unajua kama una mtoto hapa nyumbani ungefanya hicho ulichofanyia? Ungefanya ile tukio ulilofanyia? Mariamu aliapa kama hataweza kuolewa na wewe, ni heri akajiue.
Ile harusi, nisikilize.
Na Mariamu hayupo nyumbani.
Ile harusi ni ya kushinikizana. Unaelewa vizuri? Ile harusi ni ya kushinikizana. Kwani wewe humjui Shida? Wewe unamfahamu yule Shida alivyo? Wewe humjui? Humjui kaka yake? Si unawafahamu? Sasa mimi leo nimehangaika na Mariamu toka huko kote, nazunguka naye nahangaika, ameenda huko amerudi huko mpaka hapa nije nikafunge hiyo sijui ndoa na nani. Hebu nenda kamwambia Mariamu aje.
Tena usichokijua, kaka yumo ndani. Kasema ni akitoka anakutafuta wewe. Kwa ni heri tu tuongee mimi na hapa tuyamalize, tujue tunafanyaje. Kama ikiwezekana tutoke mimi na wewe hapa tuende hadi kwako. Tukayaongee yaishe. Maana kaka akitoka huko ndani, kisanga kilichopo
Hai mtu yaongea hapa sasa hivi. Alafu huyo kakako akija atasikia unataka kuniambia nini. Hebu niambie.
hapo ndo umeongea ramani. Hivi nikuulize swali. Ulikuwa yani ni kipi ambacho uliona kwa Mariamu kinakufaa sana wewe? Ambacho mimi sina?
Hicho ndio nataka tukakiongelea nyumbani kwangu.
Mambo mengine sio kuongelea hapa nje. Sio unaongelea nini?
Sasa wewe hiyo inakuhusu nini?
Alafu nikwambie tu ambacho kijui, sawa? Mariamu ni mdogo wangu mimi. Alafu ukiniangalia mimi na Mariamu ni vitu viwili tofauti. Sawa?
Kwa hiyo
Mimi mzuri kuliko Mariamu. Kwa hiyo cha kufanya tuyamalize kimya kimya. Na mimi nitajua jinsi gani ya kuzima kesi hapo nyumbani kuhusiana na Mariamu. Unanielewa? Kwa hiyo wewe ni mtu mzima, sio mambo mengine mpaka tuweke wazi.
hivi mwanao unajitambua?
Najitambua mpaka ningekuwa hapa sasa hivi ningekuwa sijitambua.
Kwa hiyo wewe unanitongoza mimi. Yaani wewe unanitaka mimi. Mimi si shemeji yako wewe. Eti kwa mimi sikukuona wewe mwanzo mpaka nikamtaka mdogo wako.
Shemeji ni mahamu. Sawa. Kwani shemeji nini?
Sasa sikiliza. Niko hapa kwa ajili ya Mariamu. Unaelewa vizuri? Namhitaji Mariamu kwa sababu ana kiumbe changu. Habari za wewe kuniambia sijui kwamba unifuata mimi kwa Mariamu, bwana mimi mdogo wake.
Kwani mimi siwezi kukuzalia?
Sitaki. Tena nisongee kwa sauti sana. Sitaki.
Nimwite kaka. Ah, unataka nimwite kaka?
Sikiliza. Nisikilize vizuri. Usirudie tena kuniambia hizo habari. Kwa sababu ukianza kuniambia habari za kunitaka mimi tena, unataka unisababishie matatizo mengine. Umeelewa vizuri?
Kama una mimi ndo mkubwa pale nyumbani. Na mimi ndo naweza kuzima ule moto ulioko nyumbani. Na mimi ndo ninao uwezo wa kuchochea ule moto kawaka zaidi. Unanielewa?
Nataka nikuulize kwamba umeshawahi kugombea umisi mwanne?
Tulivyosema hakuna mtu
Hamna mnyonge.
Kunipa pole lakini naumia.
Jikaze tu mwenyekiti.
Oya, BGP.
Tunagombana, twasemana, sababu ya kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, Wana roho za kishetani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana